Watu 12 wanashikiliwa kwa tuhuma za uvamizi na uharibifu mkubwa pamoja na utoaji taarifa za upotoshaji katika shamba la mkonge linalomilikiwa na mwekezaji kampuni ya Star Infrastructure Limited, hali inayohatarisha hali ya usalama katika eneo la manispaa ya Morogoro. Kamati ya Ulinzi na Usalama wilaya ya Morogoro ikiongozwa na mkuu wa wilaya ya Morogoro Albert Msando inawashikilia wanaume 9 pamoja na wanawake 3 kwa kufanya uharibifu mkubwa katika shamba la mkonge lenye ukubwa wa hekari 16,000 linalomilikiwa na mwekezaji wa kampuni ya Star Infrastructure Limited, ili hali mwekezaji huyo ameshatoa ekari 4,500 kwa ajili ya wananchi.
Tumeanza kushughulikia toka mwaka 2020. Kimsingi eneo ambalo lilikuwa na mgogoro kati ya mwekezaji na wakulima, mgogoro tulishaumaliza. Na lile eneo tayari mkienda pale mtaliona limetenganishwa, kuna barabara ya mita 30 tayari imeshachongwa na kulikuwa na bango. Bahati mbaya wakati tunamaliza mgogoro, hawa ambao wamevamia upande huu walienda wakang'oa lile bango kwa maana ya kupoteza ushahidi. Lakini bango linafahamika na waliokuwa kwenye ule mgogoro kwa miaka yote wanafahamu mpaka wa mgogoro, na mpaka sasa hatuna dispute yoyote ya mgogoro kwenye eneo ambalo mwekezaji alilitoa. Sasa kuhusu umiliki wa hili eneo, huyu mmiliki anamiliki ekari 10,661 toka mwaka 1953. Sio jana wala sio leo. Tunaowazungumzia wa nguvu kazi wao swala lao la mwaka 84 na liko documented vizuri sana. Hawa wapya wanazungumzia mwaka 2017. 2017 hakuna kitu kinaitwa nguvu kazi, haipo. Na wanasema mkuu wa mkoa aliwapa eneo, hakuna mkuu wa mkoa alishawahi kutoa eneo kwa mtu huku upande huu. Haya yote yanayotokea, hawa ni wavamizi. Mimi nadhani serikali ifike mahali ijue kutofautisha siasa za wananchi wa Morogoro na hali halisi. Tunawapoteza wawekezaji Morogoro kwa sababu kila anapokwenda kugusa kinachotokea ni hiki. Mtu anafika anajenga kibanda anaanza kulima, anasema mimi mmenikuta nalima. Amepewa na nani hapa? Hakuna ardhi ambayo ipo mtu anapewa bure. Kwa tufike mahali tuchukue hatua zinazotakiwa. Na mimi naombeni serikali mnisaidie. Morogoro ni pagumu kwenye masuala ya ardhi. Tusaidiane. Hii tabia lazima ifike mahali ikomeshwe.
Watu ambao tulikuwa tunahangaika nao ndo wale ambao wameshatengewa viwanja vyao kule. Lakini nikiri kwamba kuna watu wale wa kambini wale wanastahili kupewa viwanja. Manake huyu mwenye shamba alipokuwa anatoa, alitoa pamoja na watu wake ambao walikuwa wanaishi kwenye shamba lake. Kwa hiyo wale kama hawamo mpaka sasa kwenye viwanja vile, ni lazima wapewe. Nje ya hapo binafsi sifahamu watu wengine wowote wale. Tumehangaika na huu mgogoro toka 2017 mpaka alipokuja Shigela pamoja na wewe ndio tukaja tukaumaliza, tukidili na watu wa kule. Lakini hawa wenye ambao wako kwenye kambi binafsi na watambua kwamba nao wanastahili kupewa viwanja.
Sasa kinachofanyika sasa hivi na tulichokishuhudia hapa, wote tumefika, mmeona haya mahindi yamepandwa jana au leo, mashimo yanapigwa pale leo tumeyakuta. Hii ni kukiuka maagizo halali ya serikali ambayo tumeyatoa, mimi binafsi nimeyatoa, Mheshimiwa mkuu wa mkoa ameyatoa. Sasa kinachotokea hapa ni nini? Ni kupelekea uvunjifu wa amani, kwa sababu hapa wananchi waliovamia huku kwa maelfu, tunasikia kuna vikao vinafanyika. Sasa vikao hivyo ni uhalifu, kwa sababu wanapanga njama za kuja kuleta vurugu kwenye shamba huku ili zoezi la uhakiki lisifanyikiwe. Unapoenda kuchoma mikonge ya mwekezaji na kuingiza trekta ni kutaka kuvuruga amani ya kwenye kata. Sasa kwa sababu hili nimelikuta mwenyewe na limefanyika mbele yangu mimi, sheria inanipa mamlaka ya kumkamata huyu mtu, na OCD nimekuagiza mkamate na muende mkamfungulie shtaka la kutaka kuvunja amani. Na mimi nitafuata sheria inavyosema, nitaandika na sababu. Wewe ukishafungua, I will assign reasons kwa nini nimeamuru akamatwe na apelekwe mahakamani. Nataka tufike mahali tuachane na biashara ya kusumbua serikali kwenda na kurudi kwenye migogoro ambayo haimaliziki. Lakini jambo lingine ni agize OCD, hakikisheni sasa hivi kwa sababu ya malalamiko yaliyojitokeza huko nyuma na kwa sababu kesi tayari iko mahakamani ya wananchi kupigwa, kubakwa na kufanyiwa vitendo vya kikatili, zoezi la kufanya doria na kuwaondoa wavamizi wote lifanywe na polisi. Lifanywe na polisi kwa kushirikiana na mkurugenzi, kwa sababu mwekezaji yeye alishamaliza jukumu lake. Mwekezaji amewapa ekari 4500 bure, bwana, hizo hapo kazigaweni. Yeye abaki na za kwake. Anataka kutuletea uwekezaji mkubwa ndani ya manispaa, ndani ya wilaya yetu, ndani ya mkoa wetu. Lakini hakuna mwekezaji atakayekuja hapa kama hali anayoona ni hii hapa, na upotoshaji unaendelea.
Pamoja na kwamba hatuwezi kuruhusu mwananchi akafanyiwa ukatili au mtu akajichukulia sheria mkononi, vile vile wananchi na wao wasivamie maeneo kwa kisingizio tu cha kutafuta riziki. Hakikisheni inafanyika doria, na kuanzia sasa hivi hivi vibanda vyote, mkurugenzi, vibomolewe. Leta askari hapa, vibomolewe, kwa sababu hawa ndo wanakuja sasa baadaye wanataka kujimilikisha maeneo. Yalindeni maeneo yenu. Hapa tunataka tuje tuweke hospitali ya kanda, tunataka tuweke viwanda huku. Anayekutwa ndani ya eneo hili akamatwe na apelekwe mahakamani, wala tusimcheleweshe, ili kuondoa hizi upotoshaji kwamba tukikamatwa mimi ndo nimeagiza hivyo, na kama kutakuwa na lolote mimi ndo nitakayelijibia, kwa sababu kweli wote tumeuona hapa.
Aidha, kwa upande wa wananchi hao waliokutwa ndani ya shamba hilo la mkonge wakifanya shughuli mbalimbali, wanakiri kutokuwa na uhalali ndani ya shamba hilo.
Kuna vitu vipo. Sisi
Ndio nataka nivijue vitu vyote, ili mgogoro lazima ukaishe.
nashukuru mheshimiwa kwa sababu nianzie wakati tunashirikiana na wewe kwenye kukamatwa. Sisi tumekuwa tukikamatwa sana wakulima, lakini tunakamatiwa eneo kama hili. RB tunayoandikiwa ni RB ya Tungi, uharibifu wa mali, lakini ameharibu nini? Ameharibu mkonge. Lakini mimi mkinikuta kama hapa mkonge haupo na nimekamatiwa hapa, wengine mheshimiwa RPC akawa anatusaidia mpaka kutusaidia tupate vile vitu vyetu. Kwa mfano
Kwa hiyo wakawa wanakuja wanaorodhesha majina.
Kwa waliokuwa wanaandikwa
Kwa hiyo kuna kwa wale waliokuwa wanaorodhesha majina ni wale wakulima ambao kwa asilimia kubwa walikuwa wanahudhuria vikao.
ni watu wanaokuja kwenye vikao.
Mimi nilikuwa kuna baadhi ya vikao sikuhudhuria kwa sababu ya changamoto tu za maisha.
Haya, 767 wakapatikanaje?
767 walipatikana kwenye uhakiki wako baada ya kuagiza kwamba watu wakahakikiwa kwenye ofisi ya kata ya afisa mtendaji.
Ndio nyinyi mkaenda.
Ndio tukaenda wote. Baada ya kufika pale wote watu wakawa wanahakikiwa. Baada ya kuhakikiwa ikaonekana kuna baadhi ya wakulima kama sisi na wengine ambao hawakuwepo kwenye yale majina yalikuwepo pale, mpaka wengine wanashangaa, mbona kwenye kikao nilikuwepo? Nani kwenye kikao kwenye kikao nani kwenye vikao vile nilihudhuria, lakini mbona jina langu halijaandikwa? Akasema bana kuna kikao wewe ambacho haukuwepo. Kwa hiyo kuna wakati wanaorodhesha majina wakaona sasa watu wanapokuja kwenye vikao.
Kwa nyinyi
Ila tuliambiwa tulime.
alikupa nyaraka yoyote?
Tuliandikwa majina tu.
Majina.
Alipelekwa mwenyekiti kule wakipea.
Katika wale wananchi wanaosema kwamba eneo hili ni wakulima wako 767, 319, wewe ni mmoja wapo?
Tulikuwemo humo katika watu 300 na ngapi wale tulikuwemo.
Mlikuwemo, mlijiandikisha.
Tuliandikishwa.
Okay. Kwa hiyo unakiri lakini kwamba eneo hili ulipewa tu kwa ajili ya kulima na sio kwamba ni la kwako wala humiliki, si ndio?
Sisi tulipewa kulima.
Na aliyekupa sio ndo mwenye shamba,
Sasa yeye ni mjumbe alikuwa akasema
ni
Ni mjumbe.
jamani limeni.
mjumbe, lakini sio shamba lake.
Lakini unafahamu kwamba hili shamba lina mmiliki.
Tangu tulipopewa hivyo sikuwa na uhakika mzuri kwamba kujua kwamba linamiliki, kwa sababu ulikuwa ni msitu tu, tukaanza kusafisha, tunalima mwaka kama watano.
Unalima tu.
Tunalima.
Una madai kwamba ni la kwako?
Kwa kweli madai ya kusema la kwangu siwezi kusema hivyo, kwa sababu tulivyopewa tulime, endapo kama mhusika mwenyewe atatokea basi.
Kwa kipindi hichi cha miaka 5 ambacho umekuwa sasa mjumbe alikwambia wewe lima na nini, umewahi kupigwa, kunyanyasika?
Kwa mimi binafsi sijapigwa.
Hujawahi kupigwa. Mama, umewahi kupigwa?
Naye hajawahi kupigwa.
Umewahi kufanyiwa vurugu?
Na kidogo ana matatizo ya kusikia. Mimi ndio mume wake.
Sawa. Wewe kwa kuwepo kwa muda wote wa miaka 3, 5 ambao kidogo wewe ni mzoefu, umewahi kuona mtu yote anapigwa huku shambani, ananyanyasika?
Mimi bwana nilikuja kusikia tu siku ya juzi juzi hapa.
Lile tukio la juzi.
Ya juzi.
Kabla ya hapo?
Sijawahi kusikia kwamba mtu kapigwa, sijawahi kusikia.
Majina yangu naitwa Musa Matias na hii ni Simamia TV.